Mrembo Zuchu kuijaza O2 Arena. Hii hapa ni moja kati ya faida kubwa ambayo WCB huenda watajivunia sana siku za hivi karibuni. Nikujuze tu kwamba kuhusiana na hizi mambo za O2 Arena, huenda umekuwa unazisikia mara nyingi sana wasanii wakizizungumzia. Kila msanii especially kutokea hapa barani Afrika imekuwa ni ndoto yake kuhakikisha anakwenda kuperform kwenye ukumbi huu mkubwa, ambapo hizi ni moja kati ya zile kumbi maarufu sana hapa duniani. Hapa katikati tumekuwa unasikia pia kwamba Tanzania tumekuwa na hiyo dream ya kujenga arena yetu. Arena hizi ni maarufu kwa ajili ya performance na matamasha makubwa ambayo yanafanyika duniani. Ukisikia arena tunamaanisha kwamba ni kumbi ambayo kiukweli si ya kitoto. Nafikiri kwa Tanzania, nafikiri Rwanda kama nitakuwa sikosei wako nayo hii hapo moja, ila Tanzania ndio hivyo tunajipiga piga. Ukipata bahati ya kujaza sehemu kama hizo, si tunakuona wewe mtu badi sana sana, yani unakuwa ni mtu mbadi sana. So tumekuwa tukisikia pia Diamond Platnumz amekuwa anazungumza kwamba one day anaamini ataifanyia hivyo na kuitendea haki. Nafikiri kama kumbi kumbi zangu aka kumbukumbu hazijakaa vibaya, basi mtu mzima Barnaba, okay, Burna Boy, eh? Sawa bana, sometimes vitu vina confuse. Unajua Burna Boy pamoja na Barnaba huwa wananichanganya kidogo majina yao. Burna Boy bwana ampata bahati pia nafikiri ya kuperform hapo kati na akashona kweli kweli. Basi kutokea barani Afrika mimi nikujuze tu kwamba kwa Tanzania hapa especially East Africa hakuna msanii ambaye amefanya hivyo, yani amekwenda pale afa akashona. Ukienda pale mtazamaji, inatakiwa umejipanga. Aliachana na jina lako, lakini matashtiti yako na mziki wako vile vinazungumza. Ukiona watu wamejaa kwenye hizo kumbi usichukulie kitoto, kubwa hiyo kuliko kitu chochote. Sasa Zuchu ameshangaza watu wengi sana kwamba we Zuchu sasa unataka uwashe moto kabla hata ya bosi wako. Nilikujuza jana hapa kwamba Zuchu bwana yuko London, ambapo alitujuza kwamba tayari mauzo yake na tiketi zime sold out, na hii hapa aliweza kuiweka mapema tu kwenye ukurasa wake Instagram, na alisema kwamba jamani, anashukuru sana London kwa sababu tayari tiketi zake zimekwisha kumalizika. Na mimi nikasema kwamba moja kati ya faida kubwa ambayo wanaipata ndugu zetu WCB ni investment kubwa ambayo wameifanya na leo wanavuna kile ambacho wamekipanda. Tumemsikia Diamond Platnumz akisema kwamba sasa hivi hatamani tena kuinvest kwa wasanii kwa sababu anawatendea mema, wanachomlipa ni mateke ya punda, yani wana shukrani fulani hivi za punda. Wasanii wengi wameweza kulijibu hilo, ikiwemo wadau wa muziki wameingilia kati wakisema watu wengi duniani wameumbwa, lakini huwezi kujua, yani wewe unaweza ukaumbwa sawa, ukajikuta unafanikiwa kwenye maisha yako, lakini tatizo ni kwamba huwezi kujua kama wewe uliumbwa ili uwe daraja la fulani. Yani ni kwamba iko hivi mtazamaji, wewe unapambana sana kwenye maisha yako hapo ulipo sasa hivi, lakini huwezi kujua kwa nini unapambana sana. Maybe unapambana sana na unafanikiwa sana, Mungu kakufanya wewe ufanikiwe sana ili ndugu yako mwingine aje kufanikiwa zaidi kupitia mgongo wako. Hiyo haikwepeki, yani kama ipo ipo tu. Kwa hiyo wote tunawaona kina Lava Lava, kina Harmonize, kina Rayvanny, kina Zuchu, kina Mbosso Khan, hawa wote walipangwa kuja kufanikiwa kwenye maisha yao kwa kupitia mgongo wa Chibu. Hili halikwepeki. Hivi ndivyo Watanzania wengi wamemjuza. Kwa hiyo asikate tamaa, asiache kusaidia kwa sababu yeye ni daraja na Mungu alimpa mafanikio ili watu kama kina Juma Lokole, kina Baba Levo, wataalamu wa majengo waje kuwin kwenye maisha yao, kwa sababu yeye ange give up. Just imagine timu kubwa ambayo iko nyuma ya Chibu leo hii ingekuwa wapi? Watu wamemkumbusha pia mpaka enzi za kina Ruge Mutahaba huko, wange give up wale wazee wetu, yeye angekuwa wapi leo? Kwa sababu wale ndo walimshika mkono, kina Mr. Misifa, kina Bob Junior, hao wangekata tamaa, leo Diamond angetokea wapi? Kwa hiyo hataki kukata tamaa kwa sababu ya wachache ambao wamekuwa wakimdisappoint. Cha msingi ni kujipanga na kuendelea kupambana. Hivi ndivyo wamemjibu Chibu. So Chibu bwana, nimekujuza kutokana na vitu ambavyo vimekuwa vinaendelea. Zuchu ameposti kupitia ukurasa wake wa Instagram kupitia kunako Insta story akitufahamisha kwamba Siku moja baada ya kufanikiwa ku sold out kwenye tiketi zake za London, ametufahamisha kwamba dream yake moja kubwa ni kuijaza O2 Arena ambayo imekuwa dream ya wasanii wengi kutokea barani Afrika. Hii ni moja kati ya dream kubwa kwa Zuchu ambayo imetufurahisha tulio wengi kuona na ndoto kubwa kiasi hiki, kiasi ambacho hata wasanii wa kiume wengine kutokea hapa barani Afrika imekuwa ni story, hawatamani kabisa kufika kwenye O2 Arena kwa sababu huko ni mchongo mwingine, yani mpaka unaenda kufanya hilo jambo lazima uwe umejitangaza kweli duniani. Kwa hiyo Zuchu, congratulations to you ma'am, kwa kile ambacho unakifikiria. Tunaamini siku moja tutatuwakilisha fresh kutokea hapo ambapo wewe unatamani kufika. Mimi nafurahi kila nikifikiria kile ambacho wasanii wa Tanzania wanafikiria kwa kifanya. Diamond Platnumz amekuwa akitamani sana kupambana na kufika mbali huko, lakini Zuchu pia anamuunga mkono kwa kutamani kuiza O2 Arena. Just enjoy na tuendelee kusubiri siku ambapo Zuchu atafanya hivyo. Unaweza kunijuza kwa kuniandikia ujumbe hapo chini. Unafikiri ni lini Zuchu atapata bahati ya kuijaza O2 Arena, na kama ataijaza itakuwaje kuwaje kutokea hapa TZA Tanzania? Nilisema jana kibongobongo saa hii tunawakilishwa na Zuchu kwa sababu Nandy tayari anaelekea kwenye malezi ya watoto na vitu vingine kama hivyo hapo. So nafikiri atapoa kidogo, tutabaki na Zuhura mtoto wa Bi Khadija. Yaani nguvu kubwa sasa hivi itatokea usafini kule. So tuendelee kuwapa nguvu pia. Naitwa Zamba, hii hapa ni Hot Chamber.